Gani yeye, ewe Baba, namna gani ewe Yawe, mimi nishukuruje, niseme semeje, nitumie lugha gani kwako Yesu? Hapa nilipofika ni zaidi ya ndoto nilizokuwa nazo. Yaliyotendeka kwenye maisha yangu Baba ni zaidi ya maombi niliyoomba kwako. Ulionitendea ni makubwa kuliko maelezo ninayoweza kutumia. Uliyoyatenda ni mengi Baba, muda hautoshi kuyasimulia. Unatenda mengi Baba, lakini sisi ni waoga kuyasema. Tunaogopa kusema tunajidai, tunaogopa watu wanapotusema tunajisifu, tunaogopa kusema tunatafuta kiki, tunaogopa wanapotusema tunajipendekeza. Lakini kabla hajatendeka huwa tunasema yakitendeka nitashuhudia sana, kila mahala na kila kona. Lakini yakitendeka tunaogopa maneno ya watu. Wewe Baba unataka fadhila zaidi kuliko sadaka. Unachotaka ni ushuhuda wetu uwe wazi, ili watu wote wajue unaweza. Lakini tunakosa lugha ya kutumia, na mwishowe tunanyamaza tu Baba. Na kuomba niongoze, nikushukuruje, watu waweze kujua umetenda. Nishukuruje Yesu, niseme semeje Baba, niseme semeje, namna gani Baba, namna gani Yesu, namna gani nikushukuruje. Siku chache zilizopita dunia iliingia kwenye giza nene. Hesabu ya shetani alijua huu ndio mwisho wa watu kuabudu Mungu. E Mungu, hatukuona uwezekano wa kutoka salama hapo, na baadhi yetu tulisema nafasi hii ikitokea tutabudu kufa na kupona, tutasifu na kushukuru kwa mema ambayo Bwana atatuwezesha. Lakini tulipotoka tunaogopa kukumbushia kipindi hicho. Siku chache zilizopita tuliomba sana ufanye jambo hili, mioyo yetu haikuamini Kweli linaweza kutendeka, lakini kwa maajabu yako na nguvu zako Baba limetendeka. Baada tu ya kutendeka, linaanza kuwa ni kama la kawaida. Wakati tulijiapiza kwamba tutashukuru kwa sadaka, kwa maneno na mahubiri ya kila kona. Baba, namna gani mimi Baba, mimi ye, namna gani ye, nikushukuru namna gani ye, oh, namna gani ye, mimi Yawe, mimi Yawe, mimi Yawe, mimi Yawe, nifundishe kukushukuru, nikumbushe kukushukuru, nikumbushe kutangaza fadhili zako na mkono wako, nikumbushe kusimulia matendo yako. Ee Baba, hiyo ndiyo sadaka unayoitaka wewe Yawe. Nisiogope watu watakavyosema, nisiogope watakavyonikebei, kwamba unajifanya wa kiroho.